Katika maombi wanaomba kwamba muzidi kuzuiliwa kwa siku 180 zaidi ili wakamilishe uchunguzi. Na pia kuna ofisi ya afisa wa kifungo cha nje wanasema hawajaweza kukamilisha ripoti zao. Wamehoji baadhi yenu na kuna familia zenu zimehojiwa, nafikiri familia 9 kama walivyoeleza. Kwa hiyo wanasema kwamba wanahitaji muda wa mwezi mzima ili kukamilisha ripoti zao. Na wameeleza kwamba kuna baadhi yenu ambao hawataki kutoa taarifa. Kwa hiyo inakuwa vigumu kukamilisha ripoti zao kutokana na hayo. Bwana Makasembo ambaye anawakilisha wengi wenu ameeleza kwamba juzi amevamiwa, hali yake si nzuri, anahitaji muda wa kupata matibabu na ushauri wa kimatibabu, na pia anaomba muda ili aweze kujibu au kujitayarisha kujibu yale maombi ya upande wa mashtaka pamoja na kupata matibabu. Wakili wenu ameomba muda wa wiki 2 kufanya hivyo. Na kwa vile ripoti hazijakuwa tayari, pande zote wamekubaliana kwamba tutaje hii kesi baada ya siku 21. Maana kuna stakabadhi zingine ambazo upande wa mashtaka wangependa kuwasilisha na wameomba muda wa siku 5. Kwa hiyo hiyo wiki 2 tuanze kuhesabu kuanzia wiki ijayo. Umeelewa sio? Na pia kuna ripoti ya Tume ya Haki za Binadamu ambayo imewasilishwa hapa mahakamani. Pande zote wanasema hawajapokea nakala, wanahitaji kupitia, ndo pia tukija wakati ule mwingine waweze kufanya mawasilisho yao.
We hope that they will complete within the 30 days that they have indicated that they will complete their inquiry. It may be possible that the 30 days they have sought for may not be sufficient, and this I say purely from the experiences in this case. What I would pray for is for them to give an indication to this honorable court whether if some but not all of the reports are ready, they will file such reports before the court. Secondly, Your Honor, I support the request for this honorable court's intervention directly and through the Defense Counsel so that the respondents understand that the social inquiry is not an investigation like that of the DCI, for which they enjoy a right to remain silent, but that the report is intended to assist them by bringing before this honorable court information that would assist the court make a determination whether to release them on bail or not.
As at of close of business on Friday, 15th September 2023, 28 out of the 30 respondents have had first contact with the assigned probation officers. Your Honor, the response